Mamoja zinaweza nishinda, lakini nitajaribu kidogo kidogo.
Imana ishimwe cyane.
Mungu asifiwe sana.
Ndanezerewe kubana namwe hano iwanyu.
Nashukuru sana kufika hapa kwenu.
Nk'uko ijambo ry'Imana dusomye,
Kama ilivyo neno la Mungu tumesoma,
Imana idusabye kugira umutima ngo wari muri Kristo Yesu.
Mungu anatuomba kukuwa na roho kama ile ilikuwa katika Kristo Yesu.
Uwo mutima wari muri Kristo Yesu wari umutima uteye ute?
Yule roho yenyewe ilikuwa ndani ya Kristo Yesu ilikuwa aje?
Uwo ni umutima watumye Imana iva mu ijuru ikohereza umwana wayo Yesu Kristo
Yule ni roho ambayo Yesu Kristo alimtuma mtoto wake hapa duniani
kugira ngo aze gupfa kubw'ibyaha byanje nawe.
ili akuje kukufa kwa ajili ya dhambi yangu na yako.
Ni umutima w'urukundo rutangaje.
Roho ya upendo
Uwo ni wo mutima Imana idusaba nk'aba abigishwa bayo.
ndiyo roho Mungu anatuomba
Twebwe abana b'Imana,
sisi watoto wa Mungu,
twebwe abakiriye agakiza,
sisi wenyewe wameokoka.
Imana iradusaba kugira umutima wari muri Kristo Yesu.
Mungu anatuomba kukuwa na roho.
Lakini nashukuru Mungu kwa kuwa pamoja nanyi kwa asubuhi ya leo. Sasa nilipoongea na mchungaji, niliuliza nitaongea kwa lugha gani, akaniambia naweza ongea kwa Kiingereza. Nikaongea na Moiza akaniambia ukiongea hata kwa Kilugha ataweza nisaidia. Sasa katika kutayarisha kwangu nikatayarisha kwa Kilugha, inakuwa ni rahisi kuliko hata ile Kiingereza na Swahili na nini. Mtanihurumia sasa nikiongea kwa Kilugha. Pasteri sikia anajua kidogo, wengine watoto hawajui, lakini tutasaidiana na Moize hapa. Bwana sifiwe sana. Mbele siyaongea, nilipenda kuwaletea salamu kutoka pale Dallas, Texas ambayo tunahudumia. Waliniambia nikifika hapa niwasalimie. Nizipokee hizo salamu. Mimi ni asante sana. Mimi ni baba na mke mmoja na watoto wawili wa kiume. Na mimi nampenda Mungu sana. Na ile kumpenda Mungu, mimi napenda watu wa Mungu sana. Sasa kuko nyimbo moja nilihitaji tuimbe katika nyimbo za wokovu. Nadhani mngani mnajua nyimbo za wokovu. Ni nyimbo ya 115 inasema.